Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo. Jioni ya leo nina ujumbe wa baraka unasema kwa habari ya unyenyekevu. Unaposikia kwa habari ya unyenyekevu, unyenyekevu ni jambo dogo, lakini limebeba mambo mengi sana. Kuna watu ambao wamemwacha Mungu kutokana na kutokuwa na unyenyekevu, kiburi, kiburi cha uzima. Kuna watu ambao wameachana kwenye familia zao kutokana na kutokuwa na unyenyekevu. Hili ni jambo dogo, lakini ukilichukulia kwa ukubwa, basi na maisha yako yatakuwa mazuri na wewe utajikuta kwenye sehemu nzuri kwa sababu una unyenyekevu. Ngoja nisome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Amen.
Hapo tumejifunza ya kwamba tukiwa wanyenyekevu, tukinyenyekea mahali popote pale, tutakwezwa kwa wakati wa Bwana. Kuna wakati ambao umeokata tamaa kunyenyekea, umejiuliza nitanyenyekea mpaka lini? Mahali hapa nitanyenyekea mpaka lini? Lakini kuna wakati ambao ukifika utakwezwa. Usijipandishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amen.
Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ngoja nikwambie, sikiliza, nyakati hizi ni nyakati za hatari. Hata mahusiano mengi tumeona yakizama kama boti ndani ya maji. Ni kwa sababu gani? Wamekosa unyenyekevu. Wanandoa wamekosa unyenyekevu, wamekosa uvumilivu. Na unapokosa unyenyekevu, basi unavyojikweza bila kusubiri kukwezwa, unajikuta kwenye wakati mbaya, unajikuta unapoteza vitu vya thamani kutokana na kutokuwa na unyenyekevu.
Amen.
Jioni ya leo tutafakari wote haya maneno ya Mungu. Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Lazima tuwe na unyenyekevu. Bwana anatazama moyo uliopondeka na kunyenyekea. Wale ambao wameamua kwamba tutanyenyekea kwa Bwana, wale ambao watalia kwa Bwana kwa uchungu, wakisema ye Bwana mpaka lini? Kwa unyenyekevu Bwana atawaona na kuwakweza. Mahali ulipo usitafute njia ya shortcut, lazima unyenyekee kwa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika, Bwana atakukweza, Bwana atakuweka mahali unapostahili, Bwana atakuweka kwenye sehemu ambayo ulistahili kuwa. Haleluya!
Amen.
Usikate tamaa katika unyenyekevu. Wewe endelea kunyenyekea pasipo kujali ya kwamba unanyenyekea hata kama ni mdogo kiasi gani. Wengine makazini, kwa sababu ana umri mdogo, anaona ni mnyenyekee kwa sababu gani? Wewe sikiliza, unapokuwa unanyenyekea, kuna unachokilenga, kuna target yako.
Amina.
Kuna unachokifikiria kwamba hapa nikipate, na ili uweze kukipata lazima uwe mnyenyekevu.
Amen. Amen.
Hata kwa Bwana, ili tuweze kuiona mbingu, lazima tuwe wanyenyekevu, lazima tukae chini tumsikilize Bwana anasema nini na mioyo yetu, tusijiinue, tusijikweze, maana tukinyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, Bwana atatukweza. Haleluya!
Amen.
Nikutakie baraka tele.
Amina.
Nikutakie Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe, Mungu akuinue, Mungu akupe moyo wa unyenyekevu.
Amen.
Barikiwe sana. Wakati mwingine